Kwa hiyo nimeanzisha mazungumzo, tuangalie namna ambavyo tutakuwa na vituo vya umahiri, centers of excellence.
Ndio.
Ukiona msanii ni mwanamuziki anaimba, sawa, ana kipaji, anafundishwa, anajua kuimba, ana hit songs, anapata pesa, anapata nini.
Ndio.
Je, ana umahiri kwenye taaluma yake, kwenye tasnia yake? Tunataka tuanze kuondoka kwenye utamaduni wa msanii anavuma leo, kesho yuko kwenye dawa za kulevya, anavuma, kesho kaingia kwenye ulevi, ameharibu sanaa yake, amepotea. Tunataka tuwatengeneze wasanii na tuwe na utaratibu wa kuwapa mafunzo ya mara kwa mara. Sio lazima yawe ya kuimba ama kucheza ama kuigiza, lakini mafunzo yanayoambatana na mambo ambayo yanatakiwa awe nayo katika maisha yake kama msanii, kama mwanamichezo. Nimetoa hiyo changamoto, wataalamu wangu kwenye vyuo, kwenye taasisi hizi wameanza kufanyia kazi, wataniletea maandiko, tutawashirikisha wadau wenyewe, tukikubaliana tutakwenda. Hapo ndio tutatengeneza professionals, wasanii ambao wanafanya sanaa za kimkakati.
Ndio.
Sio unafanya sanaa leo, kesho imepotea. Unakuta msanii ana mameneja, watoto wa mjini hawajui mbele. Tunataka tuanzishe kupitia TASUBA, tuanzishe mafunzo maalum ya mameneja wa wasanii wetu.
Ah!
Mameneja wetu wawe professional.
Haya ndo mambo mimi nayataka mheshimiwa, eh? Twende twende.
Kwa hiyo tunaianza hiyo safari, nimeyazungumza mwanzoni, lakini hii safari inakuja. Tutakuwa na safari ndefu, tutashirikisha sana wadau kwa sababu ni lazima hili jambo wadau wenyewe kwanza walikubali.
Ni kweli. Ni kweli.
Tutakaa nao, tutawaambia wasanii, wewe ni msanii unafanya kazi yako ya sanaa, majukumu ya management yako yanatakiwa yafanywe na meneja wako. Meneja wako ana taaluma ya kukumanage, anajua kukuongoza kwamba hiki kinafaa, hiki hakifai, anajua kukutengenezea biashara.
Ndio. Ndio.
Sisi tunataka tufurahi, lakini mwisho wa siku tupate maokoto. Maokoto anajua kuyatafuta.
Tunazingatia.
Na je, msanii unahitaji meneja wa namna gani? Sio ili mradi anaweza kupiga oya oya basi meneja. Anayo mambo. Kwa hiyo tunataka kwa sababu tunapofanya hivi, wewe unaona tumetoka kwenye Trace Awards Rwanda.
Kabisa, kabisa, kabisa.
Umeona mambo yalivyo pale. Wamejaa Nigeria kibao.
Kabisa.
Tunataka sasa hizi awards tuanze kujaza watu wetu. Watu wetu wakifika kule ndio unamwona Diamond kafika kule, Diamond ana management.
Ni kweli.
Ana management ya Diamond inafanya vitu vinaonekana.
Ni kweli. Ni kweli kabisa.
Sasa tunataka sasa na wasanii wengine nao wawe hivyo. Kwa hivyo lazima tuandae utaratibu maalum utakaotusaidia kutengeneza mameneja, watu wanaowasimamia wasanii, ili wasanii wetu wawe na safari nzuri.
Sawa, na mimi nimefurahishwa na majibu ambayo nimeyapata, labda kwa swali tu la nyongeza, kwa sababu nimeona BASATA ni eneo ambalo watu wengi huwa wanakwenda kuzungumza, na naamini kwa nilichokisikia huwa mna collect data kutoka pale, kwa sababu pale ndo malalamiko ni mengi na changamoto zote zinafika pale. Lakini BASATA inafanya kazi chini yenu na kwa kushirikiana pia na wizara, na kumekuwa na mchakato wa wasanii wa sanaa tofauti tofauti kuanza kulipwa mirabaha inayotokana na kazi zao za sanaa. Je, mchakato umeishia wapi kwa wasanii wengine ukiacha wanamuziki, na bado hata kwa wasanii wa muziki imeonekana kama kuna malalamiko kidogo juu ya mirabaha. Nini kinafanyika ili tufike tunapotaka kwa malengo ambayo tayari tumejiwekea kama serikali?
Ni kweli tunatoa mirabaha na hatuwezi kuacha, ni program ambayo inaendelea ya kutoa mirabaha.
Ndio.
Ni kweli imekuwa na malalamiko sasa, lakini wasanii, ndugu zangu, hili jambo halikuwepo.
Kikweli.
Miaka miwili mitatu iliyopita mirabaha haikuwepo, lakini serikali tukasema hatuwezi kubaki tunaacha wasanii hawapati haki yao kutokana na jasho lao, tukasema tuanze.
Ni kweli.
Sasa kulianzisha hili jambo sio kwa sababu tumeshasema basi kuanzia kesho watu wanaanza kujaa mapesa. Kuna kazi ya kufanya ya namna ya kukusanya hizo fedha. Pia tuangalie tu kurekebisha mifumo yetu ya namna ya kuigawa hiyo mirabaha. Na ukumbuke ni kazi ngumu. Unajuaje kwamba huyu anastahili 10, huyu anastahili 20, huyu anastahili 5? Kwa hiyo kuna kazi kubwa. Sasa kwenye hii safari lazima kutakuwa na mapungufu, wadau ni lazima watuelewe, wakiwemo wasanii wenyewe.
Ndio.
Na wewe umezungumza mirabaha, lakini tuna mirabaha. Tumeanza kutoa mikopo kwa wasanii na wanamichezo.
Kabisa, nimeona.
Tunatoa mikopo.
Nimeona.
Kwa hiyo mtu sasa hivi msanii ambaye yuko vizuri, documents zake zimekaa vizuri, anafahamika, amekidhi vigezo, tumepeleka hili jambo, tumeliweka benki sasa hivi ili wakakopeshwa kwa taratibu nzuri za kibenki.
Ndio.
Tuondoke kwenye tatizo la watu kuchukua mapesa afu anapotea. Kwa sababu hizi fedha Mheshimiwa Dkt.
Ndio.
Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, amezitoa kwa lugha ya Kikinga wanasema seed money. Ametoa kama mbegu kwamba wewe tumia mbegu, unampasia mwenzako, unampasia mwenzako, unampasia mwenzako. Hasa wewe ukichukua ukipotea nazo wengine hawatapata. Ndio maana tukasema taasisi nzuri ambayo inaweza ikafanya hii kazi ya kukopesha, sisi wizara ni wasimamizi wa sera na taratibu, wenye kazi yao ya kukopesha watu mikopo nani?
Ni kweli. Ni kweli. Benki.
Benki. Nendeni pale mkakope. Kwa wasanii tulipokee hili kwa nia njema, kwa sababu kama mtu huna mpango wa kupotea na fedha, kwa nini uogope kwenda benki? Kwa hiyo utakwenda unasema mimi ni msanii, nataka kutengeneza project yangu ni hii, nahitaji milioni 40, nahitaji milioni 100.
Ni kweli.
Unapewa pesa zako, unakwenda unafanya project yako, unarejesha, anachukua mwenzako.
Kwani mheshimiwa, kuna kitu chochote kitaalamu performance ya Alikiba watu wameifurahia sana juzi hapa. Na mitaani ilikuwa ni kama, unajua jambo kubwa kama lile, kila nukta inazingatiwa. Kwa sababu kasoro yoyote inaleta dosari katika lile tukio. Lakini performance ya Alikiba watu wameifurahia sana. Najua ulipata nafasi ukamuona. Unamwambia nini Ali sasa hivi?
Ali rafiki yangu, and Ali never disappoint. Unajua unapozungumza mziki mzuri wa Tanzania huwezi kuacha kumtaja Ali. Na nchi yetu tumebarikiwa sana. Nitakwenda kuzungumza na wanamuziki, wasanii wa muziki, nitazungumza nao. Ali anafanya kazi nzuri sana, ametuheshimisha sana juzi na wote mmeona.
Kweli. Kweli.
Kwa hiyo tuna, yani uone ili nchi zilipokuwa na mabaraka. Juzi Ali kapiga bonge la show hapa mpaka Infantino mwenyewe yuko wow, anashangaa. Amelala hajageuka, Chibu naye kafanya vitu vyake Rwanda huko.
Kweli.
Bonge moja la show. Hapo bado hatujaleta Konde Boy, hatujaleta Rayvanny.
Hapo kwa Chibu kwanza tumeambiwa kamfunika Davido.
Wewe bado mimi sitaki ukorofi bwana. Hapo hujashusha Zuchu, hujashusha Nandy, hujashusha nani.
Ndio.
Hii nchi bwana ina kila kitu. Yaani hii kwa lugha za Steve Nyerere wanasema hii ni package. Yaani Tanzania ni package. Tumetosha kila mahali, kuna kila kitu. Sasa tuna kazi ya kusuka kidogo timu ya taifa na wana michezo wetu na nini, tutakwenda, tutafika tu. Tuko vizuri. Kwa kweli Ali amefanya kazi nzuri, nampongeza sana. Alikiba na timu yake, big up, salute.
Sawa. Kwa kumalizia, unawaambia nini wadau wa sanaa, michezo, utamaduni na kila kitu ambacho
Tukaze uzi. Tukaze uzi. Bahati nzuri serikalini kuna dhamira ya kutosha ya kutunga mkono.
Ndio.
Mheshimiwa Rais anawapenda sana wasanii, anawapenda sana wana michezo, anapenda sanaa, anapenda michezo.
Ndio.
Kazi kwetu. Na mie ndio kanileta hapa. Waswahili wanasema mbuzi kafia kwa muuza supu.
Muuza supu.
Kwa hiyo tushindwe sisi, fursa zipo na Mheshimiwa Rais yuko tayari kutusikiliza kwa chochote tutakachokihitaji, lakini tujitahidi tusimwangushe.
Ndio.
Tufanye sanaa zetu, michezo yetu professionally, tuwe weledi. Yaani mtu akiona msanii wa Tanzania aseme yes, huyu ni msanii. Tunataka vitu alivyofanya Alikiba hapa iwe ndio reflection ya sanaa ya Tanzania. Shughuli anayoifanya Diamond huko, yaani watu wakizungumza Tanzania waione hiyo kwa kila mtu, na tutalisimamia.
Na kama wadau tuko pamoja na nyinyi.
Nashukuru.